Naitwa January Makamba na kwa heshima na unyenyekevu naleta ombi kwako. Watu wa Tanganyika tulishusha bendera ya mkoloni, tukapandisha bendera yetu mpya na tukajawa na ndoto na matumaini mapya. Ndugu zetu wa Zanzibar nao katika mapinduzi matukufu wakautwaa uhuru wao. Kisha tukaungana na kuunda taifa jipya lenye amani na umoja baina ya watu wote, na tukapata sifa na heshima kubwa kote duniani. Wimbo wetu wa taifa ukawa sala yetu ya taifa, tukimwomba Mwenyezi Mungu adumishe uhuru na umoja wetu. Tukaunda majeshi ya ulinzi na usalama ili kulinda uhuru wetu, mipaka yetu, amani yetu na usalama wetu. Mafanikio yetu katika kudumisha amani, uhuru na umoja hayakuja kwa bahati. Yametokana na sera za makusudi na uongozi madhubuti, na ustawi wa watu ukapatikana. Tanzania ya leo sio ya mwaka 64. Ujenzi wa taifa ni sawa na ujenzi wa nyumba, ni shughuli ya hatua kwa hatua. Tofauti ni kwamba ujenzi wa taifa hauna ukomo. Mwalimu Nyerere alijenga misingi ya taifa letu, na viongozi waliofuatia, kila mmoja katika wakati wake akishirikiana nasi wananchi, akaendeleza ujenzi huo. Sasa tunaingia kwenye uchaguzi. Tunaenda kuchagua sera, kuchagua viongozi na kuchagua vyama. Ombi langu, tuchague amani, tuchague umoja, tuchague hekima, tuchague uhuru, tuchague historia, tuchague heshima ya nchi yetu, tuchague maendeleo. Kwa maana hiyo, tumchague Dr. John Pombe Magufuli, mgombea urais kwa tiketi ya CCM, ili aendelee kuwa rais wetu. Pia tuchague wagombea wote wa CCM kwa ubunge na udiwani. Mwisho, napenda kuwazima maneno ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nyinyi wapiga kura mnaweza kutupatia kiongozi safi kwa kura zenu, basi tupatieni kiongozi safi kwa kura zenu. Kiongozi safi hawezi kutoka nje ya CCM.